Bana, tuzidi kukushukuru sana sana kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo chini ya video yako. Big time sana kwa wewe pia ambaye umeshabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa siku ya jana kuna taarifa zilikuwa zinasambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo alisambaza mtu mzima Chawa Promax, anamzungumzia Official Baba Levo kwenye mtandao wake wa Instagram. Aliandika maneno kama unavyoona hapa, akasema kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainia wasanii wapya 9 WCB kwa mwaka huu wa 2025. Hicho ndo kile ambacho alikizungumza awali, alikiandika Official Baba Levo kwenye mtandao wake wa Instagram, ikapelekea pia watu wengi na maswali mengi zaidi yakawa yanazungumzwa, lakini hicho sio taarifa za kweli. Kupitia taarifa hiyo ambayo Baba Levo aliweza kuitoa, hiyo sio taarifa ya kweli, kwa sababu utakumbuka pia hata sasa hivi ukiangalia kwenye profile ya mtu mzima Mbosso kupitia kwenye Instagram yake bado inasoma, dashboard yake bado inasoma usaini kwamba iko chini ya under WCB. So hizo taarifa sio za kweli, labda ukute hizo ni fununu na tetesi tu mbalimbali ambazo zinaendelea ambazo ziko ndani labda ya taasisi hiyo ya WCB. Utakumbuka pia kwa siku ya juzi pia huyu mwenyewe Baba Levo alisema kwamba mpaka kufika Ijumaa kuna mtu ambaye atakuwa amefukuzwa kazi. So ikapelekea labda maswali mengi sana, huenda labda mtu ambaye ana left WCB ni Mbosso, lakini kuna kipindi pia kama utakuwa unakumbuka vizuri zilikuja tetesi zile kwamba Lava Lava pia naye anaondoka WCB. So taarifa hizo sio za kweli. Kwa kuna mashabiki na watu wengi zaidi walikuwa wanazungumzia pia juu ya Mbosso kuweza kuondoka WCB itakuwaje na nini. Na tukiangalia sasa hivi ni kama muziki wake ni kama umeshaanza kuchanganya hivi. Ni mmoja pia kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa zaidi sasa hivi kwenye mitandao na wanafanya vizuri zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Wewe unaonaje ikatokea sasa hivi Mbosso akaondoka WCB? Utaona Mbosso yule ambaye tunamuona ambaye anakuwa kila siku, au tutamuona pia Mbosso ataenda kustruggle zaidi mpaka kukaa kwenye peak kama tunavyoona Harmonize ambaye aliweza kuondoka WCB, Rayvanny pia ambaye aliweza kuondoka WCB. Lakini kama mtu kama Rayvanny ameondoka WCB, lakini still kwamba anazidi kufanya kazi na WCB, lakini licha ya yeye kuwa CEO wa Next Level Music, lakini Harmonize naye mwenyewe kuwa CEO wa Konde Gang, lakini Mbosso naye akiondoka, sijajua naye ataanzisha lebo yake au atajisimamia mwenyewe. Lakini kuna kama tunavyozungumzia bilionea hapa namzungumzia Rich Mavoko, yeye aliondoka WCB, lakini mpaka sasa hivi hajaweza kusimama vizuri zaidi kwenye muziki wake mwenyewe kwenda international zaidi. Lakini hawa wasanii wengine pia tunaona waliondoka wakiwa tayari washapata nguvu. Wewe unaona Mbosso ameshapata nguvu ya kuweza kuondoka WCB. Unaweza pia ukaniachia maoni yako hapo chini kwenye comment, na mimi pia nikasoma comment yako bila shida yoyote ile. Bana, mimi naitwa BM Mbasha, unaweza kanifuatilia hivyo pia kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha.